Tayari tumeshuhudia mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali ngao ya jamii pale Tanga, ambapo mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans wamemchabanga Azam FC goli 2-0. Dakika za jioni Stephen Azizi akiingia kambani pamoja na Waldi Mzize akiingia kambani kukamilisha idadi ya mabao mawili. Nakumbusha tuna leo kuna mchezo wa pili ambao mnyama Simba anaingia uwanjani ukipiga dhidi ya Singida Fountain Gate. Hapa nazungumza kuhusu mchezo wa jana. Niko na coach Dalton Mgala hapa. Lengo tupate tathmini ya kiufundi kwa kile ambacho tulikiona kwenye mchezo wa jana Yanga dhidi ya Azam FC. Kiufundi Yanga walikuwa bora wapi, waliwazidi wapi Azam FC? Na kocha Miguel Gamondi kipi cha tofauti ambacho kwa sasa ameweza kuwaonyesha wananchi, nikizungumzia kwa mlengo zaidi wa kiufundi na namna ambavyo timu yake inacheza. Naitwa Diego, picha yangu Tito, Mpenja TV. Tumepewa nguvu kubwa sana na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, kutoka Indonesia, kutoka Thailand kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, kote hapo na kuletea mizigo yao kwa uaminifu kweli kweli. Kwa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Vunja Bei pia tuko nao Sinza madukani kwa hapa Dar es Salaam pamoja na Kinondoni Studio. Nguo kali, jezi za Simba, Yanga, Azam FC, Singida Big Stars na Southern Killers na Mungu FC pia zinapatikana hapo. Wako pia mikoa yote Tanzania. Nazungumza na Coach Dalton hapa. Karibu sana mwana michezo na vingi vya kufahamu na kujifunza. Coach, karibu karibu.
Naam.
Hali yako?
Shukrani sana, niko vizuri.
Kwema.
Safi safi kabisa.
Kheri.
Heri kabisa.
Familia?
Mungu ni mwema kabisa anajalia.
Sawa, sogea hapa tu.
Yeah.
Tuonekane vizuri kule kupitia Mpenja TV. Tunazungumza michezo na watu wafahamu kile ambacho tunazungumza kwa kuweka sawa. Tumeshuhudia mchezo wa kwanza nusu finali Yanga dhidi ya Azam FC. Kiufundi Young Africans walikuwa bora wapi na coach Miguel Gamondi amewaonyesha nini mashabiki wa Yanga?
Nafikiri kitu cha msingi zaidi ambacho sio kipya sana kwa coach Miguel Gamondi ni aina ya mfumo ambao alikuwa akiutumia msimu uliopita Nasir bin Nabi, mfumo wa 1-4-2-3-1, mfumo ambao Young Africa, wachezaji wengi wa Young Africa asilimia 95 niseme asilimia 99 ya wachezaji walioanza katika kikosi cha jana walikuwa ni wale wale kwa kiasi kikubwa ambao wanaofahamu ule mfumo. Sasa Young Africa wao kwenye mfumo wa 1-4-2-3-1 in possession, wao wanakuwa na namba kubwa sana eneo la midfield kwa maana ya viungo wawili, lakini pia na wale viungo wawili ambao wanakuwa na drop kuongeza namba plus wale wing back wote ambao wanakuwa wanaingia deep. Kwa hiyo hiyo iliwasaidia sana Young Africa kwa maana kuendelea kuwa na numerical advantage, kwa maana kuwa na namba kubwa eneo la midfield, kitu kilichowafanya Azam wakose I mean especially Feisal akose msaada mkubwa sana. Sasa kwenye mpira wa miguu tunasema namba ya opponent ikishakuwa ndogo ya wachezaji wa timu pinzani, eneo midfield ikishakuwa ndogo, maana yake unatarajia kuona timu inayoshambulia wakati huo Young Africa ambayo wao sasa wanakuwa na advantage kubwa sana ya kufika goli kwenye goli la timu pinzani, goli la Azam. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kitu kikubwa sana kwa Azam ambacho mwalimu alianza nacho ilikuwa ni aina ya mfumo ambao alianza nao. Nafikiri alichemka sana kwa sababu ni mfumo ambao tayari Azam walikuwa na namba ndogo eneo la midfield kwa maana ya 1442, I mean 1 4, I mean 1-4-3-3. Ni mfumo ambao katikati unakuwa na midfielder watatu, lakini ambao in possession yule midfielder mmoja alikuwa haonekani, kwa maana ya Sidibe ambaye alitakiwa aingie ndani kumsaidia Feisal, kuwasaidia Feisal, lakini pia na Feisal pamoja na Sospeter Bajana pamoja na Akaminko. Sasa hawa ni midfielders ambao walizidiwa eneo la midfield kwa kiasi kubwa sana, kitu ambacho kilifanya Azam waweze kuwini haraka. Lakini pia eneo lingine ambalo Young Africa walifanikiwa kwenye low block, kwa maana ya timu ilipokuwa iko out of possession, maana yake ikiwa nje ya umiliki wa mpira, ilikuwa wanakuwa na namba kubwa sana kwenye eneo la ulinzi, kwa maana kwenye compactness walikuwa wanakuwa wachezaji zaidi ya watano mpaka sita saba. Kwa hiyo ni aina ya mfumo ambao uliwanyima Azam kuhakikisha kwamba wanapita wanavunja ule mstari wa katikati ya ulinzi, tunasema ku break through the line, ambapo hata Dube pia hakuwa na msaada wote, kwa sababu mara nyingi mikimbio yake alikuwa anakimbia pembeni, kitu ambacho hakikuwasaidia sana Azam. Kwa hiyo kwa Young Africa wao nafikiri walifanikiwa kiasi kubwa sana, kwa sababu timu ilipokuwa inapata mpira Young Africa Tulikuwa tunamuona Aucho lakini pia na Mudathir Yahya wakiwa wanabadilishana, na yani ilikuwa ni vigumu kuona kwamba nani mchezaji gani ambaye alikuwa anacheza kama holding midfielder, kwa sababu wale wote ni wachezaji ambao kiasili ni unaweza especially Aucho asili yake ni holding midfielder, lakini ulikuwa unamuona sasa hivi ameshakuwa ni box to midfielder, maana yake alikuwa anafika mpaka kwenye zone kwenye eneo la Azam ambapo walipokuwa na defense. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye low block lakini pia hata mid block, maana yake namba ya Azam ilikuwa kubwa sana. Yaani idadi ya wachezaji, idadi ya wachezaji wa Young Africa ilikuwa ni kubwa sana tofauti na Azam, kitu ambacho kiliwafanya Young Africa waweze kudominate eneo la midfield kwa kiasi kubwa sana. Na eneo lingine ambalo Young Africa walifanikiwa ilikuwa ni eneo kwenye kufanya pressing. Kwenye pressing tunasema kuna high pressing ambapo ndani yake watu tunasema lakini tunaita pressing trigger, ambacho watu tunasema ni kutengeneza mtego. Kuna pressing trigger na pressing trap. Ni kutengeneza mtego wa timu pinzani yenye mpira ambapo unatengeneza mazingira iweze kupoteza mpira. Ikipoteza mpira maana yake tayari tunaenda kuattack kwa haraka. Kama uliangalia jana kwenye build up, goalkeeper wa Azam Foba, ambapo yeye alikuwa anasubiri alikuwa anamsubiri Abdulrahim Sebo aende wide, lakini pia na Edward Charles Manyama ambapo alikuwa aenda wide. Wakati huo yule fullback wa kulia wa Azam Lusajo Mwaikenda hapo alikuwa ameshasogea wide, lakini Sidibe akiwa ameshasogea wide, lakini pia na Nathaniel Chilambo akiwa ameshasogea ameshaenda wide. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawapa advantage kubwa sana Africa, especially kwenye dakika 10 za mwisho ambapo aliingia Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, ambao wao sasa walivyoingia mfumo ulibadilika kutoka kwenye 1-4-2-3-1 kuja kwenye 1-4-1-4-4-2, mfumo ambao sasa uliwalazimu Azam wasiweze kucheza kufanya mashambulizi kuanzia nyuma. Kwa hiyo iliwapa advantage kubwa sana kwa maana ya Clement Mzize aweze wakati kwenda kuweka pressure, lakini pia na Mzize kwenda kuweka pressure, lakini pia na Aziz Ki wakati huo alikuwa anakuja na Musonda wakati huo anakuja kutengeneza pressing trap ambayo ilikuwa inawalazimu sasa Azam kuweza kufanya makosa, kwa sababu goalkeeper pia kwenye footwork binafsi nafikiri hakuwa vizuri sana, pamoja na kina Lusajo ambao iliwalazimu wafikirie kubutua zaidi ya kucheza na mid na holding midfielder wao ambao alikuwa ni Sospeter Bajana. Kwa hiyo nafikiri kwa kiasi hicho, nafikiri kazi kubwa sana ambayo Young Africa walioifanya, especially kwa Miguel Gamondi, alifanya kazi kubwa sana kwa maana ya kuwasoma Azam kwamba wao mapungufu yao yako wapi, kwa sababu mara nyingi kwenye compactness Azam wakati wako kwenye compactness, maana yake tunasema wakati wa kutengeneza ukuta au ulinzi, timu ikiwa kwenye goli lao, maana yake tulitarajia kuona kwamba Aziz Ki alipokuwa na mpira, especially kwenye ile goli alilofunga Aziz Ki, maana tulikuwa tunatarajia kumuona Sospeter Bajana na Sospeter Bajana, lakini pia na Akaminko wakiwa mmoja anaanza mwingine anakuja anakava kwenye hili eneo, kwa sababu ukishaenda wawili walivyoenda wawili ndipo ambapo ilipompa advantage Aziz Ki kuhakikisha kwamba anapata space na kaingia akaweza kuscore, na alifanya pressing nzuri sana. Kwa hiyo binafsi nafikiri Azam, Amini Young Africa walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia plus upande wa kulia yao Amini Kouassi Attohoula ambaye alicheza kwa kiwango kikubwa sana, plus Max Nzengeli mwenyewe ambaye aliweza kufanya kazi kubwa sana kwa maana kucheza na space, ile space ambayo Azam walikuwa wameiacha. Kwa hiyo nafikiri Young Africa kwangu mimi walifanikiwa kwenye maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na kuwa na uwezo wa kucheza na vitu viwili, kwa maana ya space management lakini pia na time management. Kwa maana ya muda, space ilikuwa ni ndogo, lakini muda pia kwa maana ya kutumia, especially wakati Azam alipochelewa kuregain kwenye possession.
Kwa haraka haraka tumalize na hili. Nani alikuwa mchezaji bora wa mechi kwako? Kiufundi.
Mchezaji bora wa mechi kwangu mimi alikuwa ni Max Mpia Nzengeli ambaye Alikuwa na performance ya hali ya juu sana, kwa maana ya hakuwa ni mchezaji ambaye ungeweza kutarajia kwamba yani tulitarajia kwa nafasi aliyokuwa kama namba 10 pengine angeweza kuwa anacheza zaidi nyuma ya Musonda au nyuma ya Musonda au nyuma ya Mzize. Lakini kitu ambacho alichokifanya, alikuwa anakuja kutengeneza link up play kati ya Aucho, Mudathiri, lakini pia na yeye mwenyewe, lakini upande wa kushoto wakati ule akiwa anaingia Mzize au wakati mwingine Musonda. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Maxi Mpia Nzengeli alifanikiwa kwa kiasi kubwa sana, kwa maana kuwa na ile game intelligence, tunasema kuwa na uwezo wa kuanticipate au wa kukisia space au maeneo yaliyoachwa wazi na timu pinzani. Kwa Max kwangu mimi alikuwa brilliant sana, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye huwezi kukuta amekaa na mpira mara nyingi, especially pale ambapo hakuna ulazima, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema kuna ulazima wa kukaa na mpira, yani lazima ujiulize wapi, wakati gani na ili iweje. Kwa hiyo haya ni aina ya maswali ambayo mchezaji akiwa anaweza kujiuliza. Nafikiri that's why tuliona performance kubwa sana. Kwa kudos kwa au congratulations kwa Max Mpia Nzengeli ambaye ameonyesha performance ya hali ya juu sana. Kwa hiyo nafikiri Young Africa wajivunie kupata aina ya mchezaji ambaye pengine msimu uliopita baada ya Faisal kuto kuhusika kwenye michezo ya mwisho, maanake walikuwa wanakosa aina ya mtu, kwa sababu Aziz Ki sio aina ya mchezaji ambaye unaweza ukamtegemea kwenye 90% I mean 90% ya dakika ambazo watakazokuwa wamecheza I mean Young Africa.
Sawa. Nikushukuru sana Coach Dalton, nimepata tathmini ya kinifu, nafikiri mpaka sasa pia wana michezo watakuwa wamefahamu na kuelewa nini ambacho kilitokea Mkwakwani jana.
Yeah, shukran sana.
Asante sana.
Yeah.
Tuende nyumbani tukazingatia yale mambo yetu yanakuja. Au msawa ilizingatia maokoto.
Muhimu sana mjini.
Muhimu.
Mjini maokoto muhimu.
Sawa. Huyo ni Dalton Mgala, coach Dalton tumezungumza hapa tangu tunaanza mpaka tunafika ukomo, tulikuwa tunaweka tathmini hapa ya kinifu juu ya mchezo wa jana wa hatua ya nusu fainali wa kwanza Yanga dhidi ya wanalambalamba Azam FC kutokea Chamazi kule Azam Complex ni Dar es Salaam. Leo Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Timu ya Mpenja TV iko pale Tanga kupa matukio yote ya kile kinachoendelea kabla na baada ya mchezo huo kufika tamati. Naitwa Diego Picha, anakupa Tito. Kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.